Na kutoa ushauri, maoni na mapendekezo mbalimbali. Baada ya mjadala huo, Mheshimiwa Spika uliyetoa maelekezo kwa mujibu wa kanuni ya 56 ya kanuni za kudumu za Bunge kwamba waziri atoe kauli rasmi bungeni kuhusu hatua za kupunguza athari za kupanda kwa bei ya mafuta nchini. Mheshimiwa Spika, kabla ya kuendelea, napenda kuwajulisha kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alituita wasaidizi wake tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, akatuweka kitako usiku mkubwa, akatuzungumza na sisi, akasema mengi, akaongea kwa uchungu mkubwa, akaonyesha masononeko. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, katika mazungumzo yetu tuliyofanya, alielezea kuguswa kwake na kusononeka kwake na juu ya kupanda kwa gharama za mafuta nchini na gharama za bidhaa mbalimbali, na akasema kwamba hata kama bei ya mafuta duniani iko juu, hata kama takwimu na namba zinaleta mantiki, lakini tutangulize utu na huruma kwanza katika kulishughulikia jambo hili. Mheshimiwa Spika, bila shaka kwa wale waliomtazama jana akizungumza na taifa kwenye television watakuwa wameona utu, imani na kujali kwake katika uso na sauti yake. Isingekuwa uungwana wake wa kuheshimu mamlaka na mipaka ya Bunge, kauli hii ninayoitoa leo angeitoa jana muda ule ule. Lakini akaniambia kwamba maadamu Bunge lilikuelekeza wewe uwasilishe taarifa, basi busara ya kiuongozi inataka Bunge lisikie taarifa hii kutoka kwako. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimetumwa hapa kuja kwenu leo kuwaletea habari njema. Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa habari hizo na sijafikisha ujumbe huo na kueleza hatua ambazo serikali zinachukua katika kushughulikia jambo hili, naamini kwamba ili kuongeza uelewa na kujenga muktadha wa jambo lenyewe, basi ni vema nikaeleza kuhusu mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia pamoja na kutoa mnyambulisho wa gharama zinazojumuishwa katika kupiga hesabu ya bei ya mafuta kwenye pampu. Mheshimiwa Spika, kama inavyofahamika, nchi yetu haina visima vya mafuta wala mitambo ya kuchakata mafuta ghafi. Kama zilivyo nchi nyingi duniani, sisi ni wapokeaji wa bei. Sisi ni wapokeaji wa bei. Kwa maana hiyo ni wahanga wa bei za mafuta duniani. Mheshimiwa Spika, kwa mfano, kwa mafuta ya dizeli, mchango wa bei katika soko la dunia kwenye bei ya mwisho ya mlaji ni asilimia 64. Mheshimiwa Spika, kwa kiwango kikubwa uzalishaji na matumizi ya mafuta hutegemea matukio ya kiuchumi na kisiasa, hasa kwenye mataifa yanayozalisha mafuta na kwenye mataifa yenye uchumi mkubwa duniani. Mfano wa matukio ya aina hiyo ni kama vile vizuizi vya mauzo ya mafuta vilivyowekwa na nchi za Kiarabu mwaka 73, Arab Oil Embargo, mapinduzi ya Iran ya mwaka 79, vita kati ya Iraq na Iran mwaka 80, vita kati ya Iraq na Kuwait mwaka 90, pamoja na mdororo wa kiuchumi duniani mwaka 2008 2009, lakini pia na vuguvugu la mabadiliko ya kisiasa katika nchi za Kiarabu, yani Arab Spring mwaka 2010 na 13.
Matukio haya kama tunafahamu yaliathiri uzalishaji wa mafuta duniani na kusababisha mahitaji ya mafuta kuwa makubwa kuliko uzalishaji na hivyo kusababisha bei za mafuta kuongezeka. Mheshimiwa Spika, kwa mfano wakati huo hasa wa vuguvugu la Arab Spring, bei ya mafuta duniani ilifikia dola 126 kwa pipa kwa mwaka 2012, hivyo kupelekea bei ya petroli kwa mfano hapa nchini kwa mwezi Aprili mwaka 2012 kufikia shilingi 2231 kwa lita, ambayo ni sawa na shilingi 3121 kwa thamani ya shilingi za sasa kwa mujibu wa wataalamu wa Benki Kuu. Hii bei iliyofikiwa mwaka 2012 ni sawa na bei ya petroli ya sasa. Mheshimiwa Spika, vile vile bei ya mafuta duniani ni nyenzo na silaha ya kiuchumi ya nchi zinazozalisha mafuta ambao zimeunda umoja wao unaitwa Oil Exporting Countries, OPEC. Mheshimiwa, Organization of Petroleum Exporting Countries, OPEC. Mheshimiwa Spika, nchi hizi kuna nyakati kwa makusudi kabisa hupunguza uzalishaji wa mafuta chini ya uwezo walionao wa kuzalisha ili bei za mafuta wanayoyauza zisishuke na kuathiri mapato yao. Mheshimiwa Spika, mwaka 2020 kama wote tunavyofahamu, palitokea mlipuko wa ugonjwa wa corona ambapo nchi nyingi zilisitisha shughuli za kiuchumi na kijamii na zikaenda kwenye kitu kinaitwa lockdown. Hii ilipelekea kupunguza matumizi ya mafuta. Kutokana na kupungua kwa mahitaji ya mafuta, uzalishaji wa mafuta nao ukasimama. Shida ya kusimama kwa uzalishaji haikuonekana sana kwa sababu pia shughuli za kiuchumi nazo zilisimama. Katikati ya mwaka jana wa 2021, dunia ilipopata chanjo na kuanza kufunguka, kasi ya uzalishaji wa mafuta haikuendana na kasi ya kufunguka kwa uchumi wa dunia. Kwa hiyo kukawa na uhaba mkubwa wa mafuta na tukaanza kuona ongezeko la mafuta hata hapa nyumbani.